Yes, of course, karibu sana mtazamaji, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Leo ni mechi ya Yanga Sports Club na TP Mazembe. By the way, ni moja kati ya mechi kubwa kweli kweli, watu wamefurika, lakini pia kuna surprise kubwa. Ndugu yangu, nadhani unafahamu kabisa ubora wa Yanga katika upande wa usajili umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, wamesha kumtambulisha Israel Mwenda. Sasa ni nafasi ya winga mmoja hatari.
Yanga Africans leo wanakwenda kuwapa furaha wananchi, mashabiki wa Yanga Africans ambao wamekusanyana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tukumbuke kwamba dirisha dogo la usajili liko wazi na mchezaji wa kwanza ambao Young Africans walimtambulisha alikuwa ni Israel Patrick Mwenda kutoka Singida, lakini wananchi siku zote ni watu wa kuwapa furaha mashabiki wao. Inazungumzia viongozi wa Young Africans. Na leo wananchi, kuna surprise ya moja kati ya winga hatari kwelikweli kuwahi kucheza katika soka mpira wa Kongo, mmoja kati ya mchezaji ambaye ameimbwa ndani ya misimu miwili mfululizo na mashabiki wa Young Africans, na sasa hivi ukiwapasua mashabiki wa Yanga Africans kwenye mioyo wao basi atatoka hicho chuma ambacho leo kinaenda kutambulishwa baada ya mchezo kushuka. Huyu anamzungumzia Phillipe Kinzumbi kutoka TP Englebert Mazembe, mmoja kati ya mchezaji ambao TP Mazembe mpaka sasa hivi bado anaumiza vichwa ni namna gani wataweza kumbakisha Philip Kinzumbi, lakini Young Africans wamelifanikiwa hilo, viongozi wa Young Africans, na leo anaenda kutambulishwa baada ya mechi kukamilika.
Watu wanasema kwamba Philip Kinzumbi ni moja kati ya mchezaji ambaye amezungumziwa kwa muda mrefu kweli kweli, hususan katika madirisha yote ya usajili tumekuwa tukiwapa tetesi za usajili, lakini pia watu wamesema kwamba sisi ni waongo. By the way, hii ndo nafasi ya kuwaziba mdomo. Wanasema kwamba mechi ikitamatika pale Yanga watamwaga manyanga.
Hiyo kwa Yanga haina wasiwasi, lakini kubwa zaidi Yanga walikuwa hawakushindwa kumsajili Kinzumbi. Yanga ilidelay kwa sababu Kinzumbi alikuwa na mikataba na TP Mazembe, mikataba ambayo ilikuwa inamfunga na TP Mazembe alikuwa bado anahitaji huduma ya Kinzumbi. Na sasa hivi ni wakati muafaka kwa sababu Kinzumbi mwenyewe ndio amelazimisha kuondoka. Moyo wake tena hauko kubakia kuichezea TP Mazembe. Moyo wa Kinzumbi kwa sasa hivi unataka kuchezea Yanga Africans, klabu kubwa ndani ya Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi, Yanga Africans. Kwa hiyo Kinzumbi mwenyewe ndo ametaka kuja Yanga, japokuwa TP Mazembe walikaza, lakini kwa sababu mchezaji ana uwezo na mkataba wake na TP Mazembe unaishia mwisho, akasema "Ah, wapi, mimi sitaki mazungumzo na TP Mazembe. Sasa hivi ni muda wa kucheza Young Africans, klabu yenye vikombe vingi Tanzania, klabu yenye mvuto kwa sasa hivi Afrika Mashariki na Kati, klabu yenye mashabiki wengi Afrika Mashariki na Kati, klabu yenye viongozi bora, lakini pia ndiyo klabu ambayo inaendesha mpira wa Afrika kwa sababu kwa sasa hivi mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ndio rais wa Young Africans. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemvutia Kinzumbi ya kuamini ya kwamba Yanga ni club serious ambayo ataweza kufikia malengo yake.
Kwa siku ya leo tu nimepata taarifa kwamba Maxi Mpia Nzengeli hatakuwepo. Taarifa zinasema ya kwamba amekataa kuendelea katika kikosi cha Young Africans. Inasemekana kwamba amehitaji kulipwa pesa nyingi kutokana na mshahara wake ama uwezo wake ambao amekuwa akiuonyesha kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Inasemekana kwamba anatimkia Ulaya. Young Africans wakasema isiwe kesi, Sepa Kinzumbi njoo, atakuwa ni mlisi sahihi.
Kinzumbi ni mchezaji sahihi mno kwa sababu watu wameona kile ambacho alikuwa akifanya akiwa TP Mazembe. Mmoja kati ya mchezaji ambaye mpaka sasa hivi TP Mazembe mashabiki wao bado wanalalamika kwa nini anaondoka katika timu hiyo. Ukiangalia Max alicheza ligi ya Kongo. Lakini kwa nini Max hakuwa na jina ambalo lilikuwa linaimbwa kama Kinzumbi japokuwa wote walikuwa wanacheza kwenye ligi moja? Hii inaonyesha ya kwamba ni dhahiri ya kwamba Kinzumbi ana uwezo mkubwa kuliko Max Nzengeli kwa sababu wote walicheza ligi moja. Lakini pia anaweza kusema ya kwamba Young Africans sio kama hawawezi kumlipa Max Nzengeli mshahara ambao wanautaka, lakini je, Max Nzengeli kwa muda ambao ameitumikia Young Africans ameleta faida gani, manufaa gani kwa timu? Kumbuke ya kwamba sawa, Young Africans wamechukua kombe la ligi ya NBC msimu uliomalizika pamoja na Azam, Ehe, lakini Yanga ukiangalia tageti zao zaidi kwa sasa hivi halipo katika mechi za ligi hapo kwenye kombe la NBC.
mabingwa msimu wote.
Wao wana target michuano ya kimataifa kwa sasa hivi kutokana na ukubwa wao, lakini pia viongozi wao kwa dhamira ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo Young Africans labda pengine wanaona kwa kile ambacho amekionyesha Max hastahili kulipwa mshahara ambao yeye mwenyewe anautaka kwa muda huu, akiwa bado Yanga haijafika mafanikio yoyote ndani ya Afrika yale makubwa ambayo wanayataka.
Lakini pia kwa upande wa Max, yeye amejizoea tu kombe moja ya NBC. Pengine anajiona kabisa ana nguvu kuendelea kusaidia katika kikosi.
Kwa maana ameona kabisa hakuna mchezaji ambaye anafananishwa naye. Tuzungumze kwa upande wa Ladack Chasambi, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Yeye ameona kabisa Maxi ndiyo tegemeo, Maxi ni mkubwa kuliko wote
Kwa Tanzania. Hiyo haina shaka. Max ni mmoja kati ya wachezaji mafundi kweli kweli katika nchi hii, na ndio maana hicho nadhani ndio kinampa jeuri ndani ya Young Africans. Na kauli ya Ladack Chasambi pia imechangia kumpa jeuri Max na kuona kwamba yeye kumbe ni kioo na ni bora, anatazamwa na wachezaji wengi katika ligi ya Tanzania. Naweza kusema kwamba kuna dalili kama Max Nzengeli anaanza kuwavimbia viongozi wa Yanga kutokana na sifa ambazo wanapewa na wachezaji wengine wa vilabu vingine kama Simba.
Ladack Chasambi.
Yani anaanza kuwavimbia kuona mchezaji wa Simba ananisifia mimi, basi hapa mshahara uongezwe, mkataba mpya uwe na manufaa. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba kusifiwa na wachezaji wa vilabu vingine kumeanza kumpa kichwa Max Nzengeli.
Kwa hiyo ni balaa.
Hii balaa. Kichwa limeanza kumpanda umkongomani huyo ya kwamba kuona kwamba yeye ni bora kuliko wachezaji wote, lakini ukumbuke ya kwamba pamoja na yote Max ni mchezaji mzuri sana.
Nzuri. Lakini pia tuzungumze kwa upande wa usajili. Inasemekana kwamba mabosi wa Yanga wamemkabidhi pesa nyingi sana. Inasemekana kwamba Kinzumbi ataenda kuwa mchezaji anayefanana mshahara na Stephane Aziz Ki, mwamba wa Gaduka. Ina ukweli kiasi gani?
Unaweza ukajiuliza Stephane Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa sana katika ligi ya Tanzania. Kinzumbi ni mchezaji ambaye kwa kutajwa kwake jina lake limekuwa kubwa sana kwa kuzungumziwa sana na mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo hapa kuna namna Young Africans wanaweza wakafaulu, lakini pia wanaweza wakafeli, sababu jina lishakuwa kubwa kama jina limeshakuwa kubwa kwa kuzungumzwa, lakini uwanjani bado hatujamuona. Tunamuona tu kwenye clip ambazo tunaziona kwenye ligi ya Kongo, lakini hapa hatujamuona. Kwa hiyo hapo inawezekana Young Africans kwa usajili wa Kinzumbi wakafaulu ama wakafeli. Kwa hiyo unaweza ukamlipa mshahara wa Stephane Aziz Ki ukaja ukafaidika naye ama ukaja ukajuta, kwa sababu mchezaji umemlipa mshahara mkubwa, lakini pia umempa mkataba wa muda mrefu, lakini pia haji kuonyesha kile ambacho wananchi walikitegemea.
Pesa nyingi.
Kwa hiyo hapa nadhani kwamba hapa Yanga kama wanabeti, sababu Stephane Aziz Ki naelezwa anachukua zaidi ya milioni 30 kwa mwezi.
Balaa.
Kinzumbi naye akichukua hivyo, maana yake kwamba umekuja kuleta chuma kingine ndani ya Young Africans na mchezaji ambaye Kinzumbi
Haiwezekani.
kidogo wangempa kama 20 na ngapi ili wamtazame kwanza nusu msimu au msimu mmoja. Yaani mkataba wake ungezungumza hivi, kama ukionyesha uwezo ndani ya msimu mmoja tunakuzidishia mkataba, yaani tunakuongezea mshahara. Kama uko unalipwa milioni 21 utalipwa milioni 30. Wangefanya hivyo hapo sawa. Unajua Simba wanafanyaga hivyo kwa wachezaji wao. Elie Mpanzu yuko Simba analipwa milioni 36 kwa mwezi, umeona? Lakini katika mkataba wake ambaye amesainishwa, nikupe sasa. Ameambiwa ukifanya vizuri, ukiperform vizuri ndani ya msimu mmoja, mshahara wake unafikia milioni 34. Kwa hiyo Yanga leo pia tulikuwa wafanye kama hivyo. Yaani usiingie kichwa kichwa, inaweza kaja ikamkost.
Ngoja tuone kunani inakuwaje. Philip Kinzumbi ataonyesha makali, lakini pia ataweza kukizi vigezo vya Maxi Mpia Nzengeli.